Hii kazi mzuri.
Habari zenu, mnaendeleje?
Nzuri. Tupo sawa.
Ni Mungu avule.
Ah, hello.
Mazima ni mpango wangu ndipo sosi Mungu avule vile.
Kweli.
Nilikuwa na shida na yeye kwanza kaka, samahani lakini.
Okay. Ibara, mambo vipi mtazamaji wa Joez Media? Upo nami Suma Kimwanya kwenye mic. Ibara, tumeaibukia majamaa wapo location wakina Masa, wapo na Gatuso pamoja na Mama Zuu. Wapo wanafanya kazi huku. So ikaona sio kesi, acha tupige nao kipindi kwa sababu tukisogezee kile ambacho kipo. Bwana Masa, mambo?
Poa blaza.
Harakati.
Tunamshukuru Mungu, siku zinaenda, tukiamka, tukilala, inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia kabisa.
Kila kitu God and bless. Ndio mnafanya kazi, kazi ni ya nani?
Habari zenu,
Hii kazi mzuri.
Nzuri.
mnaendeleje?
Tupo sawa.
Ni Mungu avule.
Ah, hello.
Mazima ni mpango wangu ndipo sosi Mungu avule vile.
Kweli.
Nilikuwa na shida na yeye kwanza kaka, samahani lakini.
Okay.
Nilikuwa naulizia wapi ndoko yuko msiba humu, niliona watu wakajaja pale, sasa ndio nilikuwa nataka niulizie wapi ndoko msiba.
Msiba huko.
Natoka mu nilikuwa kia kutafuta kwa msiba.
Anakujibu Masa.
Ngoja, si msiba ule pale. Si watu wale wamekaa kule, si unaona wamefunga mahema kule, kila kitu iko kule.
Okay.
Lakini umeolewa?
Hapana, nimeshazaa lakini sijaolewa.
Una watoto wangapi?
Niko na mtoto mmoja.
Saidie kwa namba yako ya simu maana tukitoka hapa.
Kidogo namba ya simu sina ila samahani.
Sasa wewe mtu ukupata anafanyaje?
Kwani una shida na mimi? Umeniona tu hapa nakuulizia mambo ya msiba, unaweza kuuliza utanipataje?
Ngoja kwanza, lakini macho yanaona popote pale.
Macho kuona sio kitu. Mimi nina mtoto kama wewe babangu, nikwambie.
Inawezekana, maana mimi mwenyewe Mmasa kama Mmasa ni Mr.
Sasa unatafuta namba nini ya kiatu, namba ya simu?
Namba ya simu.
Mimi situmikishagi simu baba.
Unatumia nini?
Kompyuta. Ashilo buikyo bole nosi.
Na nyinyi nao wanawake wa enyi mnakuwa mnajisikia sana.
I am a brand. Una ondi mona bange fake so ya mbe.
Bwana
Yeah. Ni kama hivyo, tupo kazini na kiukweli kazi hapa tumeitwa na Blaza ambaye ni kiongozi, yani tukisema baba wa sanaa kambini Nyarugusu, Amosi, ya ndo ametuita hapa akatupigia simu, bro, mje madogo zangu, na sisi kama sisi hatuwezi tukamwangusha Blaza, ikabidi tuingie mjengoni tufanye kazi.
Yaani kwa kifupi ya kwamba kazi yenyewe hamjui kwamba inahusiana na nini.
Hatujui kweli, maana aliotupigia simu ni Blaza Amosi, ya, na Blaza Amosi hamna mtu anaweza akampinga kambini. Wewe utapinga mkubwa?
Haiwezekani.
Hapana.
Sawa, nafikiri Joez Media inayo mashindano na kadiri kama gesi inavyokuwa wasanii wote waigizaji wa sanaa ya movie pamoja na wale ambao wanajihusisha na serious movie pamoja na comedy wanahusikana. Afu wewe tunaona kwamba ukimya umekaa sana. Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watazamaji ili wapate kukuelewa?
Ya, cha kwanza ni ukweli, mimi kwenye hatua ya mashindano ni mkimya na nitakuwa mkimya na nitabaki kuwa mkimya, lakini siku ya kupana award nitakuwepo pale, maana nilimwambia hata kiongozi nitakuwepo kwa support ya wenzangu wasanii, lakini mimi kuingia kwenye mashindano hapana, sitakuwepo.
Shida nini? Mbona mashabiki pamoja watazamaji wa Joez Media wanataka kuone kile ambacho utawaandalia?
Ni kweli, lakini cha kuandalia kipo, ila sio kwa ajili ya mashindano.
Kwa nini?
Kwa sababu ni kitu ambacho kipo juu ya akili yangu blaza. Umeona kila msanii anayefanya kazi, anayepambana, ni lazima anahitajika kuingia kwenye mashindano kwa kuonesha ubora wa kazi yake, talent zake pia hivyo. Lakini mi kuna tatizo ambayo imesababisha nisiingie, aidha nisijumuishi kazi zangu kwenye award ya Joez Media.
Okay. Au tuseme mashindano ni magumu kwa sababu akina Gatuso wapo pamoja na Mama Zuu wapo ndani, au tuseme kwenye upande wote ule wakina nani, wakina Mustafa wapo ndani, labda ndio ilikuwa shida sana kuona kwamba kama vile hauwezi ukapindua meza na majamaa.
Hapana.
Okay.
Nafasi ambayo Gatuso yupo, Mustafa, wakina Mama Zuu na kadhalika. Mimi hainishtui, maana mimi sio mwana comedy bro.
Okay.
Ya, kwa wana comedy wana upande wao na sisi wana serious tuna upande wetu kama hivyo. Lakini wana serious ni wachache kule ambao labda wananishtua na hawanishtui.
Okay.
Wana serious ambao waliopo kwenye award ya Joez Media hawanishtui. Hapana, kwa sababu baadhi yao kuna wanafunzi wangu mimi wa sanaa.
Wakina Director Aisha yupo na pia Gibson yupo, wakina nani Locho wapo. Afu unakuja kusema kwamba wakushtue na aliyekuwa wewe mmoja umeshindwa kutoka.
Unajua mimi kushindwa kutoka kuna sababu.
Okay.
Sijamuogopa mtu yeyote yule. Hapana. Kwa sababu mimi najua tena narudia pale kwenye award ya Joez Media kuna wanafunzi wangu mimi wa sanaa ambao nimeweka mbele, msanii anahitajika kuwa hivi, serious iko hivi, ukiwa kwenye nafasi iko hivi. Umeona, kwa hiyo pale hawanishtui, lakini kuna ile ambayo imenibana mimi kama mimi. Labda niweze kusema tu kiukweli, labda ikitokana labda na support, umeona, ikitokana labda na shoot ambaye anaweza kanifanyia kazi ili na mimi niweze kupeleka kule, labda hivyo. Lakini kwa sababu ya kumwogopa msanii, cha kwanza mimi ni mtu ambaye najiamini sana, pamoja na umaskini, lakini najiamini sana, najikubali.
Sawa, nataka uambie tu mashabiki ukweli. Yaani shida ni shooter.
Ya, shida ni shooter ambaye angeweza kunisapoti, lakini pia unajua shooter hawezi akawa shida sana kwa sababu kitakachotumika ni hela. Pia hata masapoti zetu ambao tukisema labda matajiri wamebana kwa ajili ya kunisapoti, nikawa nimepigwa chini hivyo. Ya.
Bwana, kama gisi mnavyosikia ni kwamba wapo kazini, lakini kazi inayofanyika sio mashindano. Ulikuwa nami Suma Kimwanya.